Hii ni Uhondo TV na mimi ni Fadhili Komba. Karibu nikupitishe katika historia ya Mheshimiwa Dr. Faustine Ndugulile. Maisha ya awali na elimu. Mheshimiwa Dr. Faustine Ndugulile alizaliwa tarehe 31 Machi mwaka 1969 nchini Tanzania. Alikuwa katika mazingira ya kujituma. Alijikita zaidi katika elimu na taaluma. Alipata elimu yake ya msingi na sekondari nchini Tanzania kabla ya kujiunga na masomo ya juu. Dr. Ndugulile alihitimu shahada ya udaktari wa tiba MD kutoka Muhimbili University of Health and Allied Science MUHAS baada ya shahada yake ya kwanza. Baada ya shahada yake ya kwanza, alizidi kujiongeza kielimu kwa kusoma shahada ya uzamili na taaluma ya afya ya umma na baadaye alibobea katika Public Health Management and International Health. Ujuzi wake mkubwa katika masuala ya tiba na afya ulimpatia heshima ndani na nje ya nchi. Katika maisha yake ya ndoa, Mheshimiwa Dr. Faustine Ndugulile ni mume wa mtu na baba wa familia. Amejijengea heshima kama kiongozi anayethamini familia, akiwa mfano mzuri wa uwiano kati ya maisha ya familia na majukumu ya uongozi. Kazi na uongozi wa kitaaluma. Kabla ya kuingia rasmi kwenye siasa, Dr. Ndugulile alifanya kazi kwa miaka mingi kama daktari na mtaalamu wa afya ya jamii. Alishiriki katika miradi mbalimbali ya afya, akizingatia zaidi mapambano dhidi ya magonjwa ya kuambukiza kama vile ukimwi na malaria. Pia amekuwa mshauri wa taasisi mbalimbali za kitaifa na kimataifa zinazojihusisha na afya na maendeleo ya jamii. Maisha ya siasa. Dr. Faustine Ndugulile alijiunga rasmi na siasa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Aliingia bungeni mwaka 2010 baada ya kuchaguliwa kuwa mbunge wa Kigamboni, nafasi aliyoitumikia kwa bidii na uwajibikaji mkubwa hadi mwaka 2024. Akiwa bungeni aliwahi kushika nafasi mbalimbali za uongozi, mwenyekiti wa kamati za bunge zinazoshughulikia masuala ya afya na ustawi wa jamii, mjumbe wa kamati na bodi mbalimbali zinazojihusisha na maendeleo ya afya nchini. Nafasi ya uwaziri. Dr. Faustine Ndugulile aliteuliwa kuwa naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto mnamo mwaka 2017, ambapo alihusika sana na masuala ya afya ya msingi na maendeleo ya jamii. Mnamo mwaka 2020 aliteuliwa kuwa waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari. Katika nafasi hii aliongoza juhudi za kuboresha mifumo ya tehama na kuimarisha mawasiliano nchini. Sifa na mchango wa Mheshimiwa Dr. Faustine Ndugulile: anasifika kwa kuwa mchapakazi mwenye maono makubwa ya kuboresha afya ya jamii, kukuza matumizi ya teknolojia ya kisasa kwa maendeleo ya sekta mbalimbali, kuthamini uwazi na uwajibikaji katika utendaji wake wa kisiasa na kitaaluma. Kwa ujumla, Dr. Faustine Ndugulile ni mfano wa kiongozi wachache wa Kitanzania waliobobea kitaaluma na wenye dhamira ya kweli ya kuwatumikia wananchi. Maisha yake yanadhihirisha mwelekeo wa kiongozi anayejituma kwa ajili ya maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla. Dr. Faustine Ndugulile alichaguliwa kuwa mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani WHO kanda ya Afrika. Kifo cha Dr. Faustine Ndugulile kimeacha simanzi kubwa kwa bunge na Watanzania kwa ujumla kutokana na mchango wake mkubwa katika maendeleo ya taifa.
Wakati natoa matangazo ya timu ya kampeni ya bunge iliyokwenda Brazzaville kuongeza nguvu na kusupport uchaguzi wa Dr. Ndugulile, kwa bahati mbaya jina la Dr. Kizito Joseph Kizito Mhagama liliachwa, na yeye ndio alikuwa kiongozi mkuu wa bunge kutafuta kura za mgombea wetu. Na Dr. Kizito anafahamika kwa uwezo wake wa kampeni, na kwa bahati mwenzetu anazungumza Kifaransa, anazungumza Kireno, anazungumza Kijerumani, Kwa hiyo wajumbe wote kule kura zilipatikana kwanza kwa nguvu ya rais wetu Mama Samia, na yeye akawa na mchango wake katika nini. Sasa namwita kwa heshima na taadhima Dr. Faustine Ndugulile, mbunge, daktari, mkurugenzi mkuu bara lote la Afrika. Sio waheshimiwa, sijamaliza bado, mambo bado yapo mazito. Mwanachama mkereketwa mkuu wa Simba Sports Club mnyama, na sasa Simba inakwenda Afrika. Karibu Dr. Ndugulile, karibu hapa.
Naibu Spika, nafasi hii si ya kwangu. Nafasi hii ni ya bara la Tanzania, lakini nafasi hii ni ya bara zima la Afrika. Naposimama hapa Mheshimiwa Spika, nakuwa Mtanzania wa kwanza kushika nafasi hii, lakini nakuwa mwana Afrika Mashariki wa kwanza kushika vile vile nafasi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, nafasi hii na kwenda kuwa kiongozi mkuu wa sekta afya katika nchi 47 katika bara la Afrika. Nafasi hii Mheshimiwa Naibu Spika, nakwenda kuwahudumia wa Afrika bilioni 1.5. Nafasi hii Mheshimiwa Naibu Spika ni ya miaka 5, na endapo utafanya vizuri basi unaweza kuchaguliwa tena kwa muda miaka 5, kwa hiyo jumla ni miaka 10. Kituo cha kazi kitakuwa Congo Brazzaville, na wengi wamekuwa wananiuliza Mheshimiwa Naibu Spika, lini unaanza kazi? Utaratibu wa taasisi za kimataifa toka uchaguzi mpaka unaanza kazi unapewa miezi 6. Kwa hiyo natarajia kuanza kazi mwishoni mwa mwezi Februari 2025 au Machi 2025. Sasa wale waliokuwa wanahoji jimbo la Kigamboni liko wazi, hapana, bado lina mbunge. Bado nipo. Na nawashukuru sana wote wenye nia njema na ambao hawakuwa na nia njema, wote waliniunga mkono na walikuwa na dua zao katika jambo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, bara la Afrika lina mafanikio makubwa katika sekta ya afya, lakini lina changamoto. Tumebakiza miaka 6 kuelekea mwisho wa maendeleo endelevu SDGs, na katika hili tunahitaji sasa kuwa na uongozi imara, uongozi wenye maono katika kuhakikisha kwamba bara la Afrika tunaweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Nimekampeni katika sura ya kuonyesha kwamba bara la Afrika linahitaji mtu ambaye mwenye uwezo katika masuala ya kitaaluma, mwenye uwezo katika masuala ya kiuongozi, kwa maana ambaye ameshawahi kuwa kushika nafasi za kiuongozi, lakini mtu ambaye vile vile ana sifa za kisiasa ambazo zitakwenda kumweka mwananchi wa kawaida katika bara la Afrika kama ni kiungo kikuu katika utoaji wa huduma ya afya. Nilishindana Mheshimiwa Naibu Spika na watu ambao ni wabobevu na wazoefu katika taasisi hii ya WHO. Lakini nashukuru kwamba mawaziri wa afya walituelewa kwamba aina gani ya uongozi ambao tunahitaji katika bara.